Ndugu yangu Steve, na sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, nasimama hapa, nimeelekezwa kufika hapa na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa Tanzania ngazi ya taifa, Comrade Mohamed Kawaida. Tunatambua kazi nzuri na njema unayoifanya ya kugusa jamii na kutangaza kazi nzuri za Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kazi nzuri uliyofanya leo hii, tunaungana na wewe na sisi kwa kutoa wheelchair 5 kwa ajili ya watoto wetu hawa. Ndugu zangu, hii ni sadaka inayoishi. Tujitoe. Steve anatuonesha mfano mzuri. Ramadhan ni kipindi cha kutafakari. Sisi wengine tumetoka kwa Kwaresma, imekuwa ni wakati mzuri pia kutafakari juu ya maisha yetu. Tumekuja duniani watupu, tutaondoka duniani watupu. Tuko duniani kwa ajili ya kutoa huduma. Hatuko duniani kujilimbikizia mali, kuwa matapeli, kuwa walafi. Lakini kila mmoja wetu vipaji ambavyo tunapewa na Mwenyezi Mungu anataka tuvitumie kwa ajili ya waja wake. Kwa hiyo nawaomba sana, kutoa ni moyo na sio utajiri. Steve ametuonesha njia. Mama Ongea na Mwanao ametuonesha njia. Na siku zote hawa wametuonesha njia. Niliona kampeni yenu ya kuvisha watoto wasiokuwa na uwezo viatu. Leo hii mnawasaidia hawa watoto wheelchair. Wengi hawawezi kwenda shule kwa sababu hawana vifaa. Lakini naishukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, anaweka miundombinu wezeshi kwenye shule zetu kuweza kuwasaidia hata hao wenye mahitaji maalum waweze na wao kujifunza na kujiendeleza. Kwa hiyo nikupongeze Steve na timu yako nzima. Sisi Umoja Vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko na wewe bega na bega kwa bega. Hii tutatoa hizo wheelchair 5, lakini natoa rai kwa wote tuliofika hapa, tusiondoke watupu. Tumekula vizuri, tumefuturu vizuri, tumeonana kama ndugu na rafiki, lakini hebu jiangalie moyoni mwako, Idi isifike bila wewe kutoa mchango na kurejesha kwenye jamii, ili Ramadhani yako ikamilike. Tufanye jambo kama hili. Assalamu alaikum.
Nakushukuru sana katibu wangu, maneno yako mazito na yanaishi. Basi ndugu zangu, kaka zangu, mzee wetu, bisi wetu wa Ubungo, pamoja na mwenezi wetu, shehe wetu, makundi mbalimbali, dada yetu na katibu wetu Mona Lisa, nimemwona Salfini huko. Naomba sasa tukabidhi kwa pamoja hizo wheelchair watoto hawa, tupige nao picha, tukae kwa hivi, tukabidhi mama zao hizo wheelchair.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.